Zipo sababu zinazosababisha mwanaume kutoa shahawa nyepesi au idadi ndogo ya shahawa. Sababu ya kwanza ambayo ni sababu kubwa ni kuvurugika kwa homoni za mwanaume. Homoni hasa homoni ya kiume, homoni ya testosterone inapokuwa haipo sawa, inasababisha uzalishaji wa mbegu zako kuwa dhaifu na kutokutoa mbegu kabisa, kwa sababu homoni hii inaratibu mfumo wako mzima wa mbegu zako za kiume. Sababu ya pili ni upungufu wa madini ya zinki mwilini. Unapokuwa na upungufu wa madini ya zinki mwilini kunasababisha wewe kuwa na hali ya kutoa shahawa nyepesi au idadi ndogo ya shahawa, kwa sababu madini ya zinki pia yanachangia katika kutengeneza shahawa za mwanaume. Na sababu ya tatu, maambukizi ya magonjwa ya zinaa kama kaswende, kisonono, lakini pia maambukizi ya tezi dume. Na sababu ya mwisho, kumwaga mbegu mara kwa mara. Sasa hii inawakumba wanaume ambao wanafanya masturbation. Masturbation sio kwa vijana peke yao, kuna hadi wanaume watu wazima kabisa bado wanafanya masturbation. Wanakabiliwa pia na hali ya kupata changamoto ya shahawa nyepesi. Kama unafanya masturbation, epuka masturbation ili kulinda afya yako ya shahawa. Lakini kwa wewe ambaye una upungufu wa madini ya zinki, jitahidi sana kula vyakula ambavyo vina vyanzo vya madini ya zinki. Na kwa wewe ambaye una changamoto ya homoni, homoni yako imeshuka, jitahidi pia kuweza kufanya mazoezi yanayosaidia kuimarisha na kurejesha ubora wa homoni yako ya kiume. Afya yako ni uwekezaji wako.